Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipangwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Azam tifuano ni mechi nyingine ya kibabe ya ligi kuu inayotarajiwa. Habari nyingine inasema Yanga kuhamishia makali Mapinduzi. Gazeti nyingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema ni Yanga ya mabao, Simba waikabili Azam FC leo, Dar es Salaam Young Africans ikiwatungua Dodoma Jiji magoli 4-0. Yanga ni ya moto kwelikweli. Na habari nyingine nasema Mtaka awapa maneno viongozi TBF, Samia apongeza wasanii wachezaji. Habari nyingine nasema Arteta kuikosa Manchester City. Na habari nyingine nasema Shilole kufungua ofisi Arusha Mwanza. Gazeti Uhuru Wanawake linapambwa na habari kubwa inayosema Happy New Year wananchi. Mayele, Aucho, Morocco wapiga 4G Dodoma. Waipiga 4G Dodoma Jiji. Habari nyingine nasema sabuni kumtoa beki Simba. Habari nyingine nasema kumbe msanii Godliver alishaenda kwa mganga. Na habari nyingine nasema Shilole atimiza miaka 7 katika mamalishe. Na habari nyingine nasema mabao 54 yafungwa ligi kuu ya wanawake. Kim Kardashian juhudi zake za fyeka kifungo dereva wa lori. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Julio kocha msaidizi Namungo FC ni baada ya kutangazwa kocha mkuu mpya Mzambia. Bayern Munich wamkataa Erling Haaland. Na habari nyingine nasema Ajibu asema Watanzania watarajia makubwa kwangu. Wachezaji marufuku kujichora tatuu China. Na habari nyingine nasema Mlambo Nkambi asema tumejipanga kuongoza kundi D, lile kundi la kombe la shirikisho barani Afrika. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti na kubwa nasema Yanga yafunga hesabu kibabe 4-0, Mayele Moloko wajipigia Aucho balaa, Nkane bado saa. Na Dar es Salaam Africans wakifunga mwaka kwa ushindi wa magoli mengi wakitandika 4G timu ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. 2022 tarehe 1 mwezi wa kwanza, mtajua hamjui ni Simba vs Azam. Pablo ana zawadi yenu, huyo ajibu mapema tu. Habari nyingine nasema mwaka mpya moto ule ule championship. Ligi kuu bara leo Jumamosi, Simba vs Azam saa 1 kamili usiku. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema tulieni nyie, Nkane Shuaboy wapangua kikosi Yanga, Nabi sasa ashindwe yeye tu. Habari nyingine nasema Mukoko asema napitia magumu Yanga. Happy New Year ni Yanga ikishinda magoli 4-0 ikiwapa furaha ya mwaka mpya mashabiki wake kwa ushindi huo magoli 4-0. Simba vs Azam FC mwendo wa heshima, ajibu auti. Chama Simba Sports Club mambo safi. Haya, na habari nyingine nasema Jumamosi saa 9:30 ni Arsenal vs Manchester City. Jumapili ni Chelsea na Liverpool. Muda itakuwa saa 1:30 usiku. Na habari nyingine nasema Pablo ataja sababu za Ajibu kuondoka Simba. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.